Kwa pendekezo la kupandishwa kwa kodi ya kamari nchini katika bajeti aliyowasilisha bungeni siku ya Alhamisi, pilka pilka za pata potea zimeonekana kubobea. Emmanuel Kutosi anaarifu zaidi.
Iwapo kamari ni burudani yako, basi jitayarishe, kwani kauli ya starehe gharama inakuandama.
Betting has become a serious social vice, mainly to our youth, and now it's even extending tentacles to our mothers. You call, somebody tells you, no bet, you are going to get these additional resources. No, we want to discourage. And if they want to be in business, let them pay for it.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani alieleza kina nia ya serikali kudhibiti hali ya kamari zinazochipuka kila kuchao, zikiahidi bahari kwa mbegu ya tone.
We've clearly spelled out all tax measures, including how we are going to spend the revenue. All of them have been given in details. But today we were asked by Finance Committee to come and clarify certain areas.
Gharama ya maisha inayoendelea kupanda, uchumi ukipigana na madhara ya janga la korona, imechangia wengi kuvutiwa kuhatarisha walichonacho mkononi kwa matarajio ya kuvuna mengi kibahati.
Responsibility is now with Parliament. Treasury can only convince us that what they have proposed makes sense.
Waziri Yatani aliainisha mapendekezo ya bajeti katika mkutano na kamati ya fedha kabla ya uratibu wa mswada wa fedha ambao utapata hewa baada ya kujadiliwa na kupitishwa bungeni.
Passing of the law now lies in Parliament, and we will have discussions as a committee. We will have a report which we will present to the main house, and if they agree with us, that is what will be carried.
Waziri Yatani pia alishusha hofu katika sekta ya bodaboda, akisema kuwa kodi kwa pikipiki zinazoundwa nchini zingeshushwa ili kutia nguvu viwanda hivyo.
What's happening is that others have started, they are continuing, and instead of now getting the motorcycles from the country, they prefer exporting, I mean importing it in complete form, where there will be no adjustment on it.
Aidha, deni ni lazima ili kujazilia upungufu katika bajeti hiyo ya trilioni 3.6 pesa za Kenya.
So by approving